Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena sehemu ya pili ya simulizi yetu iitwayo Mapenzi ni Furaha na Karaha. Kama umezipenda simulizi zetu au unazipenda, subscribe, like, share, comment kwa ajili ya kupata maoni yako. Sasa tunaingia moja kwa moja sehemu yetu ya pili ya simulizi hii. Bwana William aliondoka moja kwa moja baada ya kumaliza kuzungumza na mabinti zake, akaenda sehemu moja ambayo kulikuwa na watu wengi ambao wanapenda kuuza majumba pamoja na kupangisha, akijua moja kwa moja anaweza akapata huko pesa kutokana na upangishaji wa majumba pamoja na kuuza kwa majumba wale watu ambao wana uwezo wao wanataka kuhama huko waende katika miji mbalimbali. Moja kwa moja, wakati Loveness yuko sokoni, alikutana na mteja ambaye alinunua viazi. Baada ya kununua viazi, moja kwa moja akaanza kumtania huku akisema.
Aisee, wewe binti, naweza nikaongea na wewe kidogo, kwa sababu najua umependeza sana na umekuja hapa sokoni, mambo bulbul kweli, na viazi ambavyo unavyoniuziaga nasikiaga huwa ni vitamu sana. Kwa hiyo naweza nikapata muda nikazungumza na wewe.
Loveness akazungumza huku akisema.
Ndiyo, tunaweza tukazungumza, kwani hakuna ubaya kabisa. Ninapenda hata mimi niwe nachangamana na watu, niwe nazungumza na watu. Niambie kakaangu.
Yule kijana akazungumza huku akisema.
Sikiliza sasa nikwambie, wewe ni mtu ambaye kidogo nimetokea kukupenda. Mimi naitwa Ramadhani Abdulaziz. Kwa hiyo ninataka nije nikuoe kabisa, uwe mke wangu. Tena ikiwezekana leo leo jioni, kama utapata muda na kuomba sana uweze kuja kwangu, uweze kwenda upaone sehemu ambapo ninapoishi na vitu kama hivyo, ili tuanze kufanya utaratibu wa kwangu mimi kuweza kukuchukua wewe. Sawa sawa, mrembo, unanisikia mrembo?
Loveness akazungumza huku akisema.
Ni vizuri sana kuja kwako, lakini ni vyema sana ukianza kwanza kuja wewe nyumbani, wazazi wangu wakakufahamu. Itakuwa ni vizuri zaidi kuliko mimi kujileta kwako. Umenisikia? Labda inawezekana Mungu ndo kanipa huyu. Mungu asante, labda kidogo na maisha yetu yanaweza yakawa mazuri. Haya, nimekubali, lakini uanze kuja we nyumbani. Sijui umenielewa?
Yule kijana akazungumza huku akisema.
Mimi nimekuelewa vizuri kabisa, nimekuelewa. Lakini sasa inatakiwa kwanza uje kwetu kwa sababu mimi wazazi wangu hapa unaona, yani wamenituma tu kwamba mimi nije sokoni, nije kununua tu haya maviazi manake ndo ambayo tunataka twende tukale mchana huu. Kwa hiyo wewe ukija nyumbani jioni mambo yatakuwa mazuri, mimi nitakuelekeza. Kama endapo una namba za simu, basi ninaomba unipatie kama utakuwa na simu, ili mimi na wewe tutaanza kuwasiliana kuanzia hapa, ili mambo yaweze kwenda sawa. Sawa mrembo, ingawa haujaniambia kwamba unaitwa nani. Unaitwa nani jamani? Hebu niambie basi.
Loveness akazungumza huku akisema.
Kwa majina mimi naitwa Loveness William. Naitwa Loveness William. Haya ndo maisha yangu ya kuwa ninaleta mazao hapa ya viazi ninauza, na nyumbani kwetu maisha ni magumu. Kwa hiyo nakwambia wewe, kwa sababu wewe ndo ambaye umepanga kunioa. Umesikia kijana? Sasa mimi ni Mkristo, wewe ni Muislamu, tutaweza kweli kuoana au unanidanganya?
Yule kijana akazungumza huku akisema,
Siwezi nikakudanganya hata kidogo. Mimi nakupenda kweli, na kuhusiana na dini, hicho sio kigezo wala hiki hakitukatazi mimi na wewe kuoana, sawa? Mimi nitakuwa tayari kukuoa hivyo hivyo ulivyo Mkristu. Hata kama ukisema kwamba mimi nibadilishe dini, mimi nitabadilisha, kwa sababu Ramadhani ana mapenzi ya dhati, hawezi kuwa na mapenzi ya ovyo ovyo. Sawa binti, nadhani sijui umenielewa Loveness. Jamani una jina zuri wewe. Una jina zuri kweli.
Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya pili ya simulizi hii, Mapenzi ni Furaha na Karaha, imeishia hapa. Kama unazipenda simulizi zetu, gusa kitufe chenye alama nyekundu chenye alama ya kengele uweze kusubscribe. Tunakuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wako. Hadi wakati mwingine, sehemu inayofuata ni kuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.